Bahati nzuri wakati nafika hapa Chalinze kuna mgogoro kati ya kijiji cha ufugaji cha Mindu Tulieni na kijiji cha Diozile. Maelekezo yanayosubiriwa ni TAMISEMI, saa yoyote kazi hii iishe. Lakini ukienda kwenye ukurasa wa 22 kwenye karatasi hii, mkoa wa Pwani kuna Bagamoyo, Chamakweza na Pingo. Mgogoro wa mpaka wa kijiji cha ufugaji Chamakweza na kijiji cha wakulima. Kijiji cha Pingo wanalalamikiwa na kijiji cha Chamakweza kuvamia eneo la malisho na kufanya shughuli za kilimo. Mgogoro unaendelea. Wizara ya Mifugo na Uvuvi ishawasiliana na Wizara ya TAMISEMI na ikishirikiana na halmashauri ya Chalinze. Mgogoro huu wakati mmelileta hapa sikuwa naelewa kinachoendelea. Nilipofukua huku nikagundua kwamba kumbe hili jambo pia liko kwetu. Limejibiwa kistaarabu sana. Niwaombe vuteni subira kama mbunge wenu alivyosema. Kazi yangu mimi kama naibu waziri wa mifugo na uvuvi ni kuhakikisha hii migogoro 40 nilokabidhiwa inafika mwisho. Kwa hiyo nashirikiana na mbunge wenu, maana mheshimiwa mkuu wa mkoa hili limeshatoka kwako. TAMISEMI tutakaa nao na katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi Dada Maria atakuwa hapa kesho, nitaongea naye usiku huu ili hili jambo lifike mwisho. Kwa hiyo tulieni, mheshimu mipaka. Hii migogoro 40 tutamaliza kote tunakoenda, tutazungumza kama serikali. Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mheshimiwa mbunge hamjakosea kunishirikisha kwa sababu sisi serikali letu ni moja. Siwezi kusimama hapa tu nikawatetea wafugaji nikawatenga wakulima, hapana. Akija waziri wa kilimo atafanya kazi ya mifugo na kilimo, na mimi hapa nasema wakulima tulieni, wafugaji tulieni, tuheshimiane tu. Hapa tunakwenda kumaliza tatizo na mgogoro huu, isipokuwa tukitoa maamuzi ambayo mnajua ni shirikishi, hatuhitaji kugombana na kupigana. Tuheshimu. Kama tumesema mpaka ni hapa, tuheshimu. Kama tumesema kijiji hiki au watu watano wa Chamakweza wataingia Pingos, watakaa huko huko ni Watanzania. Naomba hili niweke sawa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nimezaliwa kwenye ardhi ya migogoro, nimeshiriki kutatua kama mbunge wa jimbo, nimeona vijiji na vijiji hata kwangu jimboni kwangu wakitofautiana, lakini ilipofikia hatua ya busara tulikubaliana busara. Wengine wanasema GPS ya zamani sijui imekuja mpya, hii ya zamani. Kama watu watano wameangukia Chamakweza, tutawapokea, tutaishi nao, tutawapa maeneo kwa sababu ni kijiji.
Kutakuwa na mengine, sijui Agustino kampiga nani, sijui ile Kope kafanya nini. Hayo ni mazungumzo baada ya baada, kwa sababu mgogoro huu mimi kwangu kama mbunge umeshakuja sana. Nataka nikiri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo ndio kwa mara ya kwanza nasimama kuzungumzia mgogoro huu. Sijataka kabisa kujiingiza katika jambo hili, kwa sababu jambo hili lilivyo linagombanisha jamii mbili ambazo mimi binafsi yangu ninahusiana nazo moja kwa moja. Hii jamii ya kifugaji unayoiona hii, kama isingelikuwa mzee Mrisho Kikwete asingekuwepo hapa. Uongo kweli? Baba wa rais mstaafu, babu wa rais mstaafu. Hawa wengine ndugu zangu mimi wa kweli. Sasa wakati mwingine unaona jambo hili mimi kama mbunge nikiliingia naweza kupata mashida mengine ya kisiasa. Na mimi sitaki kugombana na watu. Mimi nataka niwe sehemu ya watu wanaokwenda kutatua shida za watu. Sasa nini nimefanya kama mbunge? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kuwa naelewa kwamba shida hii imekuwa kubwa na imefikia sehemu siwezi kulaumu, lakini ndio maamuzi yalishafanyika. Kushuhudia diwani wangu anatiwa ndani si jambo ambalo lilinifurahisha mimi binafsi, kwa sababu huyu ni mtetezi wa watu. Anaweza kuwa wakati mwingine naye anavaa upande aliyotokea, lakini kiukweli mimi kama kiongozi nilijisikia aibu sana. Lakini pia kuona jamii hizi zinaingia katika migongano ambayo haina msingi.
Nilifanya utaratibu wa kuzungumza na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi. Mheshimiwa Ardhi akanielekeza kwa sababu wataalamu wako chini ya Katibu Mkuu. Nikazungumza pia na Katibu Mkuu Mama Mary Makondo. Niseme tu kwamba ziara hii imewahi, lakini Mama Mary Makondo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, anakuja Chalinze kesho. Nataka nikupe taarifa hii mkuu, kwa sababu yeye atakapokuja anataka kufanya vikao nasi ili kujua anatusaidiaje kutatua mgogoro huu, kwa sababu mgogoro huu kama unavyoona hapa, wafika sehemu wananchi hao wameshaanza kutaja majina ya viongozi bila hata uoga, jambo ambalo pia sio jambo zuri. Nataka nikuhakikishieni ndugu zangu, katika nchi hii ya Tanzania ambayo msimamo wake unaongozwa na sheria, hakuna kauli ya mtu binafsi inaweza kutengua maamuzi ya kisheria, lakini inawezekana kama utafuata utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo hii sijui mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, sijui mbunge, sijui nani, haiwezi kutusaidia. Kwa sababu mwisho wa siku tunawahitaji watu wote waweze kutusaidia ili twende tukae katika jamii iliyo amani na usalama. Mkuu wa mkoa jambo hili si kwamba alijui, nataka nikuhakikishieni, na kwa namna moja au nyingine amekuwa msaada mkubwa sana kwangu kunielekeza nini nifanye, sababu hata haya ya tumpigie simu tumtafute katibu mkuu na waziri ni ushauri wake ambao mimi nafsi yangu mkuu nakushukuru sana. Isingelikuwa hivyo, siku moja tungekuja hapa tukasema jamani, tutembeeni. Na maana ndio maana mkuu wa mkoa anaona leo hapa mimi na fimbo yangu, kwa sababu nilikuwa na mimi nimejiandaa kwa vita. Kwamba kama watu wangesema wanakuja katika meza hivi, kwa kweli mbunge wenu na mimi ninaweza sana. Hapa leo pangechimbika. Lakini kwa sababu amani ndiyo wimbo wetu, nataka nikuhakikishieni hili jambo litakwisha. Nataka nikuhakikishieni ndugu zangu wa Pingo, jambo hili litakwisha. Tutakuja sasa, na kama liko tatizo tutalizungumza baada ya kuonyeshana mipaka hiyo.
Kutangaza mamlaka ya mji, Pingo ilibidi iende Pera, alafu Chamakweza ije Vigwaza. Sasa kwa mujibu wa sheria kwamba kulikuwa kuna mgogoro pale wa ardhi kati ya Pingo na Chamakweza. Sasa ule mgogoro ulianza siku nyingi mpaka ukafika kwenye level ya wizara. Wizara imeunda tume, imekuja hapa. Sasa sisi tunashindwa kupima ule mpaka kwa sababu wanasema kwa mujibu wa sheria za ardhi kama kuna mgogoro huruhusiwi kwenda kupima pale kwenye mpaka, lakini kwa nyongeza kwamba tunaweza tukaenda pale kwenye mpaka mpaka wizara ikitoa marejesho kwamba ila tuko tayari Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kusikiliza, na tunashindwa kwenda kwa sababu kwa mujibu wa sheria kuna mgogoro na uwezo kupima, kwa sababu hivi vijiji kwa mfano Chamakweza hawana ile hati ya kufanya upangaji, na tunaweza ukawapa ile hati mpaka sasa, ina maana kwamba wamepima. Sasa hawana ile hati ambayo ya upimaji upangaji wa nani bora, kwa sababu bado kuna mgogoro. Sasa, yes. Sasa cheti hakijatoka. Sasa kingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda kutusaidia sisi ili tuweze kuingia hapa tupime, ni mpaka tupate kutusaidia kwenye level ya wizara, kwamba mpaka wizara sasa ituletee zile sisi tuendelee kupima. Hata kesho tuko tayari kwenda kuanza kupima, lakini bado hatujapata ile. Huwezi kwenda kupima kama huna ile hati. Hichi kijiji cha Chamakweza hakina ile hati. Na tukakuwasilisha.
Mmemsikia vizuri mkurugenzi? Mmemsikia vizuri mkurugenzi kwamba wao kama wataalamu wako tayari kuingia hata kesho kupima mipaka, lakini kwa sababu kuna tatizo la kuna mgogoro kati ya mpaka wa Pingo na Chamakweza, ni lazima wizara yenye dhamana na serikali za mitaa TAMISEMI itoe maelezo, itoe maelekezo ili kuwataka sasa hawa waje kupima. Na bahati njema Wizara ya Mifugo kupitia katibu mkuu ameshamwandikia tayari katibu mkuu TAMISEMI kuhusu changamoto hii, ili hawa sasa na wataalamu wake wapewe sasa nafasi ya kuingia ili kuja kutatua mgogoro wa mpaka kati ya Pingo na Chamakweza. Hapo kila mmoja atajua nani yuko wapi na nani yuko wapi. Kwa hiyo wataalamu wake na mkurugenzi hawawezi kufanya hivyo kwa sababu bado hawajashushiwa maelekezo kutoka TAMISEMI, lakini barua tayari iko TAMISEMI. Mbunge, Mheshimiwa, karibu.